KIDUMU, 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 KIDUMU. Miaka 5 ya kuumia inakuja. Wale waliokukodishia fuso au chochote kile hawatakukodishia tena. Wenyewe wataishia kupanda magari ya gharama, kupanda mandege, wewe watakuacha. Tutaendelea kuisoma namba pamoja kwenye daladala, kwenye mwendo kasi na kero za hapa na pale ambazo tunakutana nazo mahospitalini. Kuendelea kufanya kidumu. Ni kweli kitadumu, lakini miaka 5 ya kulia, miaka 5 ya kuumia inakuja, inakuja. Kwa sababu wale ambao wamekodisha fuso au waliokukodishia daladala, ina maana kwamba nakupenda sana, ama waliokupa 10,000, waliokupa 5,000, waliokupa tisheti, haina maana kwamba nakupenda. Hapana, hawakupendi. Wangekuwa nakupenda, wangekupenda tangu zamani. Acha kidumu tu. Miaka 5 ya kulia inakuja. Watanzania, tumuombe Mungu sana aingilie kati hili swala. Aingilie kati hili swala. Isikuchanganye 50,000, 60,000, laki utakayopewa. Hiyo hela utatumia kwa siku moja, mbili, tatu, wiki, itakuwa imeshaisha. Miaka 5 ya shida ya machozi ya kulia inakuja, inakuja. Kama swala kusoma namba tutaisoma wote kwenye daladala huko, mwendo kasi. Tunajazana huko, utafikiri ng'ombe si ng'ombe, yani haieleweki, na muda mwingine magari ya kutafutiza. Tumuombe Mungu sana. Tumuombe Mungu sana. Sana sana ingilie kati hili swala. Hii hali iliyopo sio sawa kabisa. Hali hii iliyopo sio sawa. Upepo huu unaovuma sio sawa. Sio sawa, iko sawa kabisa. Awamu hii kusema kweli ni tofauti na awamu zingine zote. Hapa ni awamu ambayo inavunja rekodi kwa vitisho na kwa kujipitisha kwa ubabe. Tumuombe Mungu sana. Baadhi yetu tumeanza mfungo kuanzia tarehe ni leo mpaka tarehe 29 kumwomba Mungu au Mungu aingilie kati hili. Haya mambo yanaendelea, upepo, vitu vinavyoendelea vipo sasa hivi sio kabisa, sio kabisa, sio kabisa, sio kabisa, sio kabisa. Ndio maana hata viongozi wenyewe wanaishia tu kutuahidi kwamba wataendelea kuiruhusu miili. Miili si inazuiliwa, sijui si inazuiliwa. Ni kweli, lakini ni kweli sio jambo baya, ni jambo jema. Lakini hilo sio swala jambo la kuahidi watu, ni swala la kuamua wewe. Hata leo hii unaweza kuamua hilo. Swala la mimi si itaanza kusi hivi na hivi. Hamna. Hamna, sio. Sio. Mimi najua kwamba ahadi ni kitu ambacho hakiwezi kutekelezeka kwa siku moja ama siku mbili, wiki, mwezi. Ndizo ambazo tunasema ahadi. Lakini cha mwili, wewe si ni rahisi, unaweza ukatangaza leo. Unaweza ukatangaza leo tu. Na ikawa hivyo. Ya kwangu ni hayo.